Ungekuwa China hivi sasa basi na ungekuwa na familia, basi inawezekana ingekuwa hiki ndio kipindi kizuri kwako wewe kuwahi kutokea, kwa sababu serikali ya China imeahidi itawapa wazazi ruzuku ya kila mwaka ya yuan 3600 ambayo sawa na pesa za Kitanzania ambazo ni shilingi 1,285,000 kwa kila mtoto aliye chini ya umri wa miaka 3 kama hatua ya kuchochea ongezeko la viwango vya uzazi ambavyo vimeshuka nchini humo. Vyombo vya habari vya serikali ya Beijing vimetangaza Jumatatu Julai 28 kuwa ruzuku hiyo ni sawa na dola 500 za Kimarekani au euro 429 itaanza kutolewa kuanzia mwaka huu, huku ruzuku ya kiasi fulani ikitolewa kwa watoto walio chini ya miaka 3 waliozaliwa kabla ya mwaka 2025. Idadi ya watu nchini China imekuwa ikipungua kwa miaka 3 mfululizo, na Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa inaweza kushuka kutoka bilioni 1.4 wa sasa hadi milioni 800 kufikia mwaka 2100. Viwango vya ndoa nchini China pia vimefikia kiwango cha chini kabisa katika historia. Wenzi wachanga wamekuwa wakiahirisha kupata watoto kutokana na gharama kubwa za kuwalea watoto na wasiwasi kuhusu maendeleo ya kazi zao. Ebana, kama ungekuwa unaishi China na una mtoto mdogo ama una watoto wadogo, basi hiki ndio inawezekana kipindi kizuri sana cha wewe kwenda ukifurahia, kwa sababu imagine unapokea 1,800,000 ama 285,000 kwa kuwa tu na watoto wadogo. Lakini kikubwa wanataka kuongeza namba kubwa ya watu ambayo inadaiwa kushuka kwa kasi kuliko kawaida. Kama unavyojua sasa hivi watu wanatumia njia za uzazi wa mpango nyingi, wengine wakichoma sindano, wengine wakitumia vidonge, kila mmoja akitumia njia ambayo anaona sahihi ya kulinda kizazi chake na kuto kuruhusu mtoto wake kuteseka na kulinda kazi zao, jambo ambalo limeenda kushusha kiwango cha uzazi nchini China. Imagine namba yao ya watu ilikuwa ni bilioni 1.4, lakini inakadiriwa itashuka mpaka milioni 800 pale itakapofikia mwaka 2100. Mimi sijui kama hiki kitu kitaanza kutekelezwa rasmi, lakini naamini kitafanya kazi kwa sababu mataifa mengine yaliyoendelea yanafanya jambo hili kama ni sehemu ya project ambayo itakuwa ni kubwa na ambayo itakuja kuleta manufaa mazuri sana hapo baadaye.